Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Africans imeondoshwa katika michuano hiyo migumu kabisa ya vilabu barani Afrika. Young Africans imeondoshwa kwa jumla mabao 2-0 baada ya mechi ya kwanza ikichezwa uwanja wa Mkapa, Yanga kulala bao 1-0 kabla ya mechi ya mkondo wa pili hapo jana kule mjini Port Harcourt, Nigeria, Yanga ikifungwa pia bao 1-0.
Harcourt, ndio.
Matokeo ya jumla yakiwa ni mabao 2-0 yanaiondoa miamba hiyo ya soka ya Tanzania kunako michuano hiyo migumu na yenye utajiri mkubwa wa fedha.
Kabisa kabisa. Na
Lakini wenyewe Young Africans wanasemaje? Mmoja viongozi kutoka Secretariat ya Young Africans alizungumza hapo jana mara baada ya kichapo hicho, naye si mwingine ni Haji Mfikiru.
Mfikiru.
Mechi imekwisha, manake ishakuwa historia. Sasa jambo la msingi ni tuna vipi mbele. Mechi hizi tumecheza, naweza kusema takriban mechi tatu za kushindana. Tulianza kwenye wiki ya Mwananchi tukapata mechi ya mbili, hizi zimetuonyesha kitu. Sisi kama management tunaridhika kwamba ni tuna vipi mbele. Mechi hizi tumecheza, naweza kusema takriban mechi tatu za kushindana. Tulianza kwenye wiki ya Mwananchi tukapata mechi ya mbili, hizi zimetuonyesha kitu. Sisi kama management tunaridhika kwamba tuna kikosi kizuri. Wote kama unavyofahamu ni timu mpya, inahitaji muunganiko, na kwa bahati mbaya ni mashindano haya yamekuja kabla tujaanza kucheza ligi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya athari ambayo imetuathiri, lakini tunaondoka kifua mbele tukisema kwamba tumepambana kila kwa kadri tulivyoweza, hasa hususan mechi ya leo wachezaji wamejitoa kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa ni mechi nzuri kuliko Dar es Salaam. Hata wapinzani wetu pamoja kwamba walikuwa nyumbani, lakini walikuwa wakichukua tahadhari kubwa pamoja na kupoteza muda. Kwa hiyo sisi tunaondoka na hiyo positivity kwamba tuna wachezaji ambao wanaweza kupambana na kikosi kizuri. Tunarudi nyumbani sasa, mechi imeisha, tunaenda hotelini kujiandaa kurudi kwenda airport na kurudi nyumbani. Tukifika tunaendelea na maandalizi ya mchezo wa Ngao Jamii. Ni mchezo mkubwa pia kwetu, ni mkubwa sana tu kwa sababu ya historia ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoishia. Naamini kwamba michezo hii imetupa mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo moja ya hasara tumetoka ndio, lakini faida yake ni kwamba imetupatia mchezo ambao labda tukipata kwenye pre-season. Watu wasisahau pia hatukuwa na pre-season nzuri kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa sisi kwetu baada ya hapo ni kujipanga zaidi. Ligi inaanza. Washabiki wameumia, hata sisi viongozi tumeumia, lakini wakati mwingine lazima upate machungu ili uweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tunakwendaje mbele as a group, kwa pamoja tunatengeneza timu na tuwape wachezaji wetu muda, tumpe mwalimu muda. Kama nilivyosema hizi mechi tatu kwa ujumla wake zimetupa mazoezi mazuri sana.
Kama ambavyo nyinyi mmeiona, ilikuwa ni game ambayo tungeweza kuimaliza mapema sana, lakini uamuzi haukuwa upande wetu kabisa kabisa kabisa, especially kipindi cha kwanza ambapo tulipata nafasi kama tatu ambazo zilikuwa clear penalty, lakini ndio hivyo tena wenzetu. Lakini tunasema yaliyopita si ndwele, tumepoteza mchezo, tumetoka kwenye mashindano, tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mashindano ambayo tunashiriki sasa. Mechi iliyoko mbele yetu ni dhidi ya watani na ni Ngao ya Jamii, tunakwenda kupambana. Lakini tumepata somo kubwa sana katika michezo kama hii, especially kwenye hili jambo la COVID-19. Wenzetu walikuja na ajenda, wachezaji watano wa kikosi cha kwanza waweke, wanne wa kikosi cha kwanza na mmoja ambaye aliingia sabu wawapige na COVID-19, lakini wameshindwa kuthibitisha kwamba wachezaji wetu wana COVID. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni mbinu ya wao kututoa mchezoni, lakini ilikuwa ni mbinu ya kutaka labda kutudhoofisha kama kikosi. Lakini tunawashukuru wachezaji wetu wamepambana vizuri. Matokeo ndo hivyo, mpira wakati mwingine na matokeo magumu sana. Tumepoteza, lakini tunakwenda kujipanga na mashabiki wetu wasiwe wanyonge kabisa, sababu timu tunayo, timu ni nzuri. Tunakwenda kujipanga kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mingine ambayo itakuwa iko mbele yetu kwa ajili ya kushiriki.
Pre-season wamekosa kwa sasa wamekaa vizuri, na mechi inayofuatia kwao ni mechi ya Ngao ya Hisani dhidi ya watani wao wakubwa.
Kwa hiyo hizi mechi ni kama walikuwa wanaendelea kufanya mazoezi. Mmelikubali kwanza hilo, Jeff?
Of course, kwanza mimi kinachonifurahisha ni kuwa Haji amekuwa mkweli kwa sababu Yanga ni kama hawakuwa na pre-season au unaweza kusema kwamba Pre-season yao haikuwa na ile desired effect, kwa sababu unakwenda kwenye pre-season sio kuwakoga watu au kuwaonyesha watu kwamba na wewe umekwenda pre-season. Unakwenda pre-season kwa malengo kwamba msimu utakapoanza wa kimashindano uwe katika ile shape ya kiushindani ambayo inaweza kukusaidia kutimiza malengo, kwa sababu msimu unaanza, Yanga ina mandates ambazo imewapa makocha wake, ina malengo ambayo imewaahidi mashabiki wake na ina targets za kuachieve ambazo ndio hizo za kushiriki mashindano kikamilifu na kiushindani. Kwa hivyo when you don't have a pre-season au unakuwa na pre-season ambayo labda the desired effect imepatikana kwa labda 50% au pungufu ya hapo, katika hali ya kawaida matokeo yake yataonekana, yanaweza sionekanie hapa kwenye mpira wetu, kwa sababu tuna ligi ambayo ina uniqueness ya tofauti katika mazingira ambayo sometimes matokeo yanaweza yakawa hayaakisi the way ambavyo timu inajiandaa. Lakini mashindano ya kimataifa kama hivi, wazungu wanakuambia there's no place to hide, hakuna sehemu ya kujifichia. It's either una wachezaji wazuri au hauna wachezaji wazuri, it's either unajiandaa vizuri au haujiandai vizuri. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba Yanga wamepata lesson, na nafikiri kuna hasara kubwa ambayo labda ilitokana na ile trip ya Morocco. The fact kwamba Yanga wamekuwa out of this international fixtures katika kipindi crucial cha COVID, inawezekana iliwasahaulisha watu kwamba tuko kwenye kipindi ambacho hata ukiwa umesafiri huko hauna ile pleasure ya kuzunguka zunguka, sijui kwenda kwenye malls kupiga selfie, sijui kutembea tembea wapi, hauna hiyo pleasure kwa sababu ya hali halisi. Kwa hiyo naamini hicho ndo kilikarimu Yanga na kufanya pre-season yake ikawa si ya kikamilifu. Lakini pia mimi nawarudisha watu nyuma kwamba kuikosa michuano ya kimataifa kulikuwa kunamaanisha kwamba Yanga walikuwa wanaingia na upya fulani kwenye kikosi chao kwenye hii michuano, na trust me, kadri siku zinavyozidi kwenda hii michuano na quality yake ya kiushindani inazidi kuimprove, na ndio maana kumekuwa na scenario ya klabu ya Gambia kuifunga Setif bao 3-0 kwenye mashindano haya haya. Ukiangalia Nyasa Bullets wanamfunga Amazulu kwake, wanaenda wao wanapigwa 3-1 kule Malawi. That means kwamba quality ya ushindani inakwenda ikiimprove. Kwa hivyo hata Yanga wangekuwa na pre-season wange struggle kwa the fact kwamba wamekosa ile feel ya michuano ya kimataifa kwa muda, na hiki ni kitu ambacho inabidi waanze kukiestablish kama watataka mafanikio kwenye kampeni yao inayofuatia. Kwa hivyo mimi I don't buy hii excuse ya pre-season.
Ya pre-season.
Kwangu mimi usajili ulivyokuwa na mengine yote nilivyoyaona, na ndio maana niliwaambia wana Yanga kwamba hawapaswi kuitazama hii timu kwa kuipa yani expectations ambazo haziko, sio za uhalisia, nazo ni kujiaminisha kwamba Yanga walikuwa na haki ya kupita kwenye hii hatua.
Ndio.
Kwa hivyo kwangu mimi wamepata matokeo wanayostahili.
Hivi
Wamewapata wachezaji wao wote waliokuwa wamewasajili katika michuano hiyo, wamewaweza?
No, hata wangekuwa wamewapata. Hata wangekuwa wamewapata,
Wasingefika popote.
inachukua muda kutengeneza chemistry. Hilo lieleweke. Unajua hizi mechi za pre-season sawa ni mechi za kirafiki, lakini at the end of the day ili utengeneze timu kuna muda lazima upite. Timu kama Simba inaweza ikawa inapata matokeo ambayo labda yanaweza yakaonekana ni tofauti, ndio maana ni kwa sababu Simba imesajili wachezaji, lakini ndani ya kikosi kuna uti wa mgongo wa timu ambao uko tayari kusupplement kile kinachoendelea, wakati wengine wanazoeana na wenzao. Kwa hivyo ni tofauti na Yanga ambayo wale waliokuwepo hawako to the expected standard na baadhi bado wapo mpaka leo. Kwa hivyo mpaka timu ije kupata chemistry, hawa kama wakiperform katika mazingira yale yale walioperform last season, matokeo yatakuwa magumu kupatikana. Kwa hivyo ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Sasa kiungo mkongwe, hapo hapo kwenye pre-season, unajua tumezungumza kwamba pre-season, lakini unajaribu kutazama kwa misimu ya hivi karibuni na ukata wa fedha kwa Young Africans imekuwa ni tofauti. Kwa msimu uliopita walikuja wakakaa vizuri kwenye swala la fedha. Sasa why pre-season haikuwa sawa sawa? Yaani shida hasa umeiona iko wapi, kiungo mkongwe?
Nadhani it's a matter of plan. Mwisho wa siku ndio inakuongoza wewe kwenda kwenye kila kitu. Kwa nini nasema a matter of plan? Kwa sababu wakati season inakuisha kumekuwa kuna matatizo mengi ya pandemic na nini, kuna ligi mbalimbali zimemalizika hivi karibuni. Nadhani unaona kwa mfano Egypt wamemaliza ligi wakati tayari mashindano ya Afrika pia na yenyewe yakiwa karibu kama wiki moja hivi. Sasa CAF umetoa ratiba pia muda mrefu sana ya mashindano yake. So it's a matter of strategic kwa club kama club, sio the entire Club kujua kwamba tayari CAF wamekwisha toa ratiba ya mashindano yake. Kama wamekwisha toa ratiba ya mashindano yake, sisi tunatakiwa kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu kwenda hiki na hiki na hiki. And that's why unaweza kusema kwamba je, wakati tunaelekea na tunamalizia mashindano, was there any research ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba hivi ratiba, kwa mujibu wa ratiba, kwa tarehe tulizokuwa nazo, tutaanza pre-season lini na lini tutaingia katika mashindano? Sio umeelewa? Kwa hiyo ukianza kuona plan, mpango mkakati huo wa kujua kwamba tunamaliza ligi tarehe fulani, CAF wamekwisha toa ratiba, tayari unakuwa na mkakati. Tumepewa kambi somewhere, is it worth kwetu ama tuiache? Sio hii kambi huko tunakokwenda ni karibu ama mbali? Tutapata watu ambao tunahitaji kwa usahihi, kwa muda mwafaka ama la? Kwa hiyo unajua kuna vitu vyote ni lazima pia uvi plan. So kama it's a plan, sizungumzii uongozi, nasema it's a plan.
Kwa hiyo hapo shida moja kwa moja ipo kwa uongozi.
So if uongozi ndio unafanya plan ya club kama club.
Plani ya nani, Kilago Mkongo?
So plan ya plan kama club means
Na plan ya klabu ni plan ya viongozi.